Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Angellah Kairuki, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, Mbunge, Waziri wa Maliasili, Comrade Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa pamoja na Comrade Anamringi Macha, Naibu Katibu Mkuu. Natambua leo tuko na Mheshimiwa Mlawa, Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani, Balozi Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote, kiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyeji, mkuu wa mkoa wa Pwani, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Pwani ambao mko hapa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa niliwaona mlisimama, tunashukuru kwa kuja kwenu. Washauri wa ofisi ya Rais, natambua uwepo wa Mheshimiwa Lukuvi, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Heri, waziri mstaafu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Bulembo, mwenyekiti wa wazazi taifa mstaafu, pamoja na Mheshimiwa Luhavi, Mheshimiwa balozi na naibu katibu mkuu Chama cha Mapinduzi mstaafu. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu leo. Bwana Singo, mkufunzi mkuu au mkuu wa kituo chetu cha uongozi nchini, tunashukuru leo tuko na Profesa Chijoriga, mkuu wetu wa chuo hiki, mwenyeji wetu, tunakushukuru sana. Vyombo vya ulinzi na usalama, mdhamini mkuu wa tukio hili, mkurugenzi mkuu wa NMB na watumishi wote wa NMB, viongozi wa dini, tunashukuru kwa dua, wawezeshaji wetu, watumishi wa serikali, wanahabari na wote ambao mko hapa, nirudie tena kuwasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi nimepata nafasi fupi ya kukukaribisha. Kabla sijatamka neno la kukaribisha, Mheshimiwa Rais, niendelee kukushukuru kwa mpango kazi wako huu wa makundi mbalimbali ya utumishi ndani ya serikali yako kuwa na mikutano kama hii ya mafunzo ili kupata mwelekeo wa utekelezaji wa ndani ya serikali yako. Natambua makundi kadhaa, na juzi ulikuwa jijini Arusha kukutana na watendaji wakuu wa mifuko mbalimbali iliyoko nchini ambao pia wamepata maelekezo ya namna bora ya kuhudumia maeneo hayo. Leo hii tuna bahati tuko na wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa ambao pia wamekaa hapa kwa siku zote hizi kupata mwelekeo wa namna serikali inatakiwa iwe. Mheshimiwa Rais, mfumo huu unatupa tija kubwa kwa sababu tunaopata nafasi ya kutembea kwenye maeneo haya ya waliomo wanaopata mafunzo haya tunaona matokeo yake. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wakuu wa mikoa ndio watendaji wenzetu katika serikali, na kwa bahati nzuri wako pia na makatibu tawala mikoa, na leo wamepata kualikwa watendaji wetu wakuu kwenye ngazi ya wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Shughuli zote za serikali zinafanywa, zinasimamiwa na wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa na wakuu wa wilaya. Kwa mimi ambaye nimepata nafasi ya kupita kwenye mikoa na wilaya mbalimbali, Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Kwa namna ambavyo umewezesha kutoa vibali vya matumizi ya fedha kwa ajili ya kuendesha na kusimamia kujenga miradi mbalimbali. Tumeona mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka miwili na nusu. Mafanikio ni makubwa sana, hasa kwenye maeneo ya huduma za jamii. Tunazungumzia elimu, kazi kubwa imefanywa. Tunazungumzia afya, mafanikio makubwa tumeyafikia. Tunazungumzia kilimo, tunaona namna Watanzania wanavyofurahia hata masoko ya mazao wanayolima, ujenzi wa barabara na yale yote ambayo wananchi wanayagusa kila siku kama vile huduma za maji na huduma nyingine. Shughuli zote hizi, Mheshimiwa Rais, zinasimamiwa kwa karibu kabisa na waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao leo wanawakilishwa na wakuu wa wilaya wa mkoa huu wa Pwani. Mheshimiwa Rais, nalizungumza hili, tunapopita huko tunajua kwamba msingi mkubwa wa maendeleo ya serikali ni usimamizi kwenye ngazi hizi za mkoa na wilaya. Na kwa mafanikio tuliyopata na kwa kipindi kifupi kilichobaki tuna uwezo wa kufanya makubwa sana. Na ndio kwa sababu waziri wa nchi aliona busara leo kukutana na wakuu wa mikoa na makatibu tawala mikoa ili kuwaongezea uwezo zaidi kusimamia malengo haya ambayo Mheshimiwa Rais umeyaweka. Mimi kwa pamoja na mawaziri lakini pia makatibu wakuu na waheshimiwa makatibu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, nataka nikuhakikishie tutaendelea kusimamia miradi yote inayopelekwa kwenye maeneo yetu. Tutaendelea kushuhudia na kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati ili wananchi waweze kuitumia na waweze kunufaika na uwepo ndani ya serikali yako. Mheshimiwa Rais, mimi pia nikupongeze wewe kwa sababu utaratibu huu unatuwezesha sasa kupata malengo yako kwa vipindi mbalimbali. Na leo uko hapa mbele yetu, tuko tayari kupokea maelekezo ya ziada ya yale ambayo umetupatia, ya yale ambayo tumeyatumia kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya ndio ambayo yatatupa msingi mzuri wa mafanikio ndani ya serikali yako. Mheshimiwa Rais, jukumu langu la kukaribisha sasa ni kuwa tayari kupokea maelekezo yako hayo ambayo umetuandalia, na sisi tuko hapa kupokea maelekezo hayo tayari kwa uwajibikaji. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.